Kwenye upande wa sports na kupitia TV3 tunaonyesha michuano hii, especially Jumapili mechi ya Simba na ASEC ambayo itaruka live kupitia TV3 kwa lugha ya Kiswahili kuanzia saa 10. Kwa hiyo Watanzania wote tuangalie. Na kingine ambacho naweza kusema kwamba wewe ambao unatazama hivi sasa hujui kwamba unatakiwa ulipie kifurushi gani. Unatakiwa kama unatumia dekoda ya antena unatakiwa ulipie kifurushi cha mambo cha shilingi 15,000 ambao TV3 inapatikana mule. Lakini vile vile kama unatumia dekoda ya dish unatakiwa ulipie 21,000 tu uweze kuangalia mechi hii. Lakini bila kusahau kupitia application yetu ya StarTimes On, mechi hizi pia kama uko nyumbani au uko nje ya nyumbani unaweza kuangalia kupitia StarTimes On. Kwa unachotakiwa kufanya hivi sasa, lipia mapema ili usipate usumbufu siku ya mechi ya Jumapili. Lakini sitakuwa mwongeaji sana kwenye upande wa uchambuzi wa ukubwa wa hizi mechi. Wapo wahusika wataweza kuweza kuchambua zaidi jinsi ya ukubwa wa hizi mechi tunaweza kuziona kuanzia tarehe 11.
Tutaendelea kuwa pamoja, tutaendelea bega kwa bega kwenye michuano hii ambayo inaanzapo weekend hii hapa inayofuata. Na kwa Dar es Salaam Simba anacheza, eh? Si ndio, eh? Anacheza, eh? Simba Anacheza Jumapili pale.
Simba anacheza.
Kwa hiyo tukiwataka watu watazame kupitia TV3, kwa wale wenye dishi kupitia channel namba 197 na wale wenye antena kupitia channel namba 131. Hiyo ni kutoka TV3 ya StarTimes pekee. Jamani, StarTimes pekee, TV3 ndio inapatikana. Kwa hiyo hizi agenda tunapozisukuma lazima watu wajue kabisa behind the scene kuna ule ukubwa wa mashindano yenyewe, hadhi ya mashindano yenyewe, kipato kinachopatikana kwenye mashindano yenyewe na watu ambao watabakia kuwa nyuma ya ile kampeni. Kwa hiyo nitakuwepo na timu ya StarTimes kwa kipindi chote hichi cha mashindano haya mpaka pale insha Allah Mwenyezi Mungu atakapokuwa amelileta jengine mbeleni. Lakini jua kabisa chapa namba 1 sasa hivi ya kuuza vifaa vya michezo ya Mr Punguzo inakwenda kubang kwenye CAF Champions League na Azam Confederation pamoja na StarTimes, huku nikiwa niko kwenye ulinzi imara na madhubuti wa K4S Security. Na leo hii nimewasiliana na nimezungumza nyumbani wakati natoka, nimezungumza na swaiba wangu Mohamed Soloka, nikamwambia nataka nihakikishe mechi zote za ndani K4S tunakwenda kuzilinda sisi kwa ulinzi, usalama na kuhakikisha kipato kinapatikana kwa ukubwa wake, na huku StarTimes inaendelea kubang kwenye masikio, macho na vinywa vya Watanzania. Baada ya kuyasema hayo machache, nataka niseme kabisa kwamba StarTimes wameungana na mtu sahihi, wakati sahihi. Ni wakati sasa wa StarTimes kutamba. Nikilishika jambo huwa halirudi nyuma, mnajua eh? Bikudratillah insha Allah, na hili litakwenda mbele kwa kushirikiana kwa pamoja, na tutaendelea kuwa pamoja tokea nilipotoka huko nilikoanzia, tokea nilikiwa Clouds Media ambapo nilihudumu kwa muda takriban miaka 15 na kupata tuzo zaidi ya 7, nikenda Club Young Africans nikatamba na kuwapa watu amani na imani ya moyo. Sasa rasmi na Bang na StarTimes, tambeni, tambeni.
ASEC wanakuja Tanzania mara kwanza walikuja 95 ambako ilikuwa katika kombe la klabu bingwa. Wakaifunga Simba. Simba wakasafiri wakaenda Ivory Coast pia wakafungwa. Mara ya mwisho wamekuja Taifa wamefungwa goli 1-0. Kwa hiyo Simba wanapaswa kulipa kile ambacho kimefanyika miaka ya nyuma, kwamba tayari walishafungwa mara mbili, lakini wanapaswa kufanya vizuri. By the way, pia kuna pressure kubwa sana kwa Simba hivi karibuni. Haionekani kama ni ile ambayo tulikuwa tumeizoea miaka 4 iliyopita. Ni transition ya kawaida kwenye football. Kwa hiyo inategemea msimu huu pia wanahitajika kufanya makubwa. Wamefika katika hatua ya makundi, wamewahi kufanya hivyo kwenye Champions League, wametengeneza ukubwa. Bado kwenye shirikisho kuna kitu wanahitaji pia kukifanya, kwa sababu hivi karibuni hawana rekodi nzuri kwenye shirikisho. Walitolewa ile mara mwisho na El Masry kama sikosei, ambapo ilikuwa 2-2 hapa, away ikatoka 0-0. Kaka alisema kundi D ni kundi gumu. Yes. US Gendarmerie si timu ndogo, ni timu kubwa, inafanya vizuri hivi karibuni. RS Berkane Ni timu kubwa kama anaweza akampokonya Simba mchezaji ambaye Simba walikuwa wanamtegemea kwa maana ya Chama, wanampokonya Yanga ambaye ni Tuisila Kisinda. Wana mchezaji ambaye Yusuf Dayo ambaye alikuwa anaitumikia Burkina Faso kwa maana ya kucheza katika mashindano ya AFCON. Kwa hiyo ni timu ambayo ina profiles za wachezaji wakubwa wakubwa. Kwa hiyo nategemea pia Simba ina kazi ziada. ASEC Mimosas kama nilivyotolea historia yao, walishawahi kuja hapa, walishawahi kuifunga Simba. Ni timu kubwa, ni timu ambayo ina historia kule nchini Ivory Coast. Kwa hiyo mashindano ya shirikisho mwaka huu yatakuwa na mvuto wa kipekee, na nimefurahi kwa sababu Watanzania wengi wanatumia kingamuzi cha StarTimes. Ukienda Rombo kule wote, miaka ya nyuma mzee wangu alijaribu kuwashauri, bwana nunueni kingamuzi cha StarTimes, ilikuwa kombe la dunia 2010. Kwa hiyo kuna watu wengi, Watanzania wengi wanatumia kingamuzi hicho, na ndio kingamuzi ambacho kimesajiliwa na watu wengi kama sikosei kwa takwimu. Mimi sio mtu wa takwimu, lakini naamini ni kitu ambacho kipo wazi. Kwa hiyo shirikisho mwaka huu litafikia watu wengi. Yaani hakutakuwa na tabia ya watu kwenda kwenye vibanda kwenda kwenye kutazama, hapana, kwa sababu yeye hana nyumbani. Ila sasa hivi kila mtu atakuwa nyumbani kwake na atatazama. Hakuna sababu ya kwenda kwenye vibanda, hakuna sababu ya kwenda kwenye kumbi za kadansei ili uangalie mechi. Na mimi na Tanzania wengi wana kingamuzi cha StarTimes nyumbani.
Huwa napataga ukakasi sana ninapokuwa nimepita let's say kwenye nyumba alafu naangalia juu ya bati sioni dishi la StarTimes. Huwaga naamini kama kuna mapungufu fulani hivi wanayo, huwaga natamani nije huku nirudi nichukue dishi la StarTimes niwapelekee, kwa sababu naamini kuna vingi vizuri wanavikosa. So kwa hiki ambacho kinaendelea kutokea kuleta haya mashindano ambayo siku zote huwa tunayaangaliaga kimchongo mchongo. Ninaposema kimchongo mchongo, Priva na mwanangu hapa NUGAZ wanakuwa wanaelewa namna ambavyo tunahangaika kwenye simu zetu kutafuta hizi mechi. Lakini kwa kipindi hiki StarTimes wameona tusiangalie kimchongo. Yaani tupate nafasi tutulie nyumbani na tusiwadanganye wake zetu kwamba tunaenda kuangalia mpira, tutulie nyumbani tuangalie mashindano haya. Kwa kweli hiki ni kitu kikubwa. Kama kungekuwa kuna awards zinatolewa kwa vingamuzi ambavyo vinajali watu wa aina fulani hivi, namaanisha watu wa level ya kati, basi StarTimes wangekuwa wanashinda hizo tuzo kila mwaka kwa namna ambavyo wako karibu kabisa na jamii. So tuwapongeze kwa hilo. Mimi na support sana, napenda sana the way wanachokifanya, nikiwa na mimi nimo humo ndani kwa sababu ni moja ya watu ambao tunahamasisha watu waendelee kutumia StarTimes, na ni kweli tumefanikiwa. Tumeona sisi ndo tumekuwa namba moja kwa kumiliki watu wengi sana ambao wana StarTimes nyumbani, so tunajipongeza kwa hilo. Mashindano ambayo wanaenda kushiriki mnyama Simba, kiukweli mimi kwenye lile kundi tayari niko na timu yangu. Tayari niko na timu yangu, na naamini watu wote washaifahamu timu yangu ambao wanaenda kuishabikia, sio Simba. Wewe angalia katika lile kundi kuna chama gani ambalo lina mwananchi au vipi? So mimi nitakuwa kwenye lile chama, hiyo sifichi yani. Mambo ya uzalendo nini nini tutafanya baadaye, lakini kwenye lile chama, kwenye lile kundi mimi nitakuwepo kwenye wale wenye jezi za orange.
Huna makando kando.
Kwa hiyo niekeni huko bwana, StarTimes mara 100 zaidi bwana.
Balozi mgumu wewe, sio mchezo.